Profesa Pauline Peter Mella, haya ni majina yangu ya kuolewa. Nawaambia mabinti wanaosoma sasa hivi wajitahidi sana kusoma masomo ya sayansi. Na ukisoma sayansi kuna nyanja nyingi za kwenda. Unaweza kuingia engineer, unaweza kuingia udaktari, unaweza kuingia uuguzi. Yote haya ni mambo mazuri. Na hakuna lililo gumu katika masomo ya shule. Ni kujitahidi na kuwa mwerevu na kuangalia mbele ni kitu gani baadaye utafanya ambacho kitakachoweza kukusaidia ili na wewe uingie kwenye fani ambayo itakusaidia. Na fani za sayansi ni nzuri sana sana sana, hazina yani, sijui niziite vipi, hazina malongolongo kweli.
Changamoto ulizopitia zinawezaje kuwasaidia watu wengine?
Changamoto nilizopitia kwa kuanzia tangu darasa la kwanza lakini mambo yangu yalikuwa yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo tangu darasa la nne niliongoza, nikafika darasa la nane nikawa top 2, nikaenda form 4 nikawa top 2. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri sana kwa kweli, sikupata sana changamoto. Nilipoenda kusoma Uholanzi, mara ya kwanza waliniangalia kwanza kwa ubaguzi, kule kulikuwa na ubaguzi mkubwa sana sana. Wakaniangalia mweusi ninakaa katikati ya wazungu, wakafikiri huyu hawezi. Kwa hiyo nilipopita muhula wa kwanza tu nikapata A throughout. Wakaanza kuona kumbe huyu ana akili, wakanikaribia sasa. Kwa hiyo kuna changamoto za ubaguzi nilizipata, lakini pia changamoto za kazi. Na kurudi hapa nchini wakaanza kuniambia sasa, tutakupa kazi gani wewe? Sisi hatuna nafasi yako hapa. Nilipoenda sasa kusoma degree na nini, nikasema sihitaji nafasi kubwa, nahitaji tu kurudia pale nilipokuwa ili niweze kuendeleza kazi yenyewe. Na ndivyo nilivyokuwa na nikaendelea, na sikupata sifa wala sikupata cheo kikubwa kwamba nina degree na wazidi watu, kwa sababu kulikuwa hamna scheme of service. Kwa nimejitolea tu.
Kwa maanake unataka kuwaeleza mabinti mbinu ya kujitolea inaweza kawa ni msaada kwa wewe kutengeneza ajira.
Yani ukishaamua kuingia kwenye hii fani au umeamua kujiendeleza, usifikirie utapata sifa gani, lakini fikiria kama unajitolea na utafanikiwa huko mbele ya safari. Na ni kuwa mkakamavu tu kwa kile ambacho ulichoamua kufanya na utafanikiwa, bila kuangalia ni nani anakuzuia, nani anakubeza, nani anakufanyia kitu gani hicho.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.